Karibu katika kipindi chetu cha leo cha changamoto ya uzazi na sababu mbalimbali ambazo zinasababisha hizo changamoto. Karibuni sana tujifunze kwa pamoja. Tukisema changamoto za uzazi, hii ni pamoja na ugumba, yani hali ya kukosa kupata mtoto kabisa, au unaweza ukapata mimba, basi mimba zinakuwa zinaharibika mara kwa mara, haziwezi kukaa, au ile changamoto ya kuingia kwenye siku zako za period. Sasa tuangalie sababu mbalimbali ambazo zinasababisha changamoto za uzazi. Hii ni pamoja na matatizo kwenye swala zima la hormone na ovulation, yani au kutoka kwa yai kwenye mji wa mayai. Kuna maradhi kama thyroids au magonjwa kama polycystic ovarian syndrome ambayo tuliona katika somo lililopita. Hizi zote zinachangia katika swala zima la changamoto ya uzazi na kutolewa kwa mayai kwa ajili ya kurutubishwa. Na pia changamoto nyingine tunaweza tukaona magonjwa mbalimbali ambayo yanatokea kwenye mji wa uzazi. Magonjwa hayo inawezekana ni fibroids, lakini sio fibroids zote zinaweza zikasababisha shida ya kupata changamoto ya uzazi kama ugumba au vipi. Unaweza ukapata ukawa na fibroid na unaweza ukabeba mimba, lakini inaweza ikacomplicate hizo mimba. Unaweza ukashangaa unabeba mimba lakini mimba inatoka, na inategemea fibroid ukubwa wake na fibroid imeota eneo gani katika mji wa uzazi. Pia kuna magonjwa kama adenomyosis. Adenomyosis ni kuna tishu ambazo zinatakiwa zipatikane katika ndani ya mji wa uzazi ambazo zile tishu zinaenda kuota ndani ya maso au misuli ya mji wa uzazi. Kwa hiyo hii hali ikitokea, basi mwanamke anaweza akawa anapata maumivu sana wakati wa kupata period zake, na pia inaweza ikaleta changamoto ya pia kubeba ujauzito. Pia sababu nyingine inaweza ikawa endometriosis. Endometriosis ni tishu za ndani ya mji wa uzazi zinaenda kuota sehemu tofauti ya mji wa uzazi, kwenye mayai, inaweza ikatokea kwenye ligaments zile ambazo zinazuia ukuta wa uzazi kukaa sehemu ilipo, inaweza ikaenda kutokea sehemu nyingine pia tofauti, hata kwenye ndani ya tumbo au kwenye kifua, kokote inaweza ikatokea. Sasa hizi changamoto zikitokea ndo zinaleta athari katika huyu mwanamke kubeba ujauzito au kutoweza kubeba kabisa ujauzito. Na pia kuna shida kama uterine synechia. Hii inatokea kwamba huyu mwanamke inawezekana alikuwa anabeba mimba zikawa zinatoka, kwa ile kwenda kusafisha, tunasema curettage, anaenda kusafisha, kuna kifaa ambacho anaingiziwa, wanakuangua kwenye ule mji wa uzazi kwa ajili ya kutoa mabaki ya mimba ambayo iliyoharibika yakabaki. Basi hii harakati za kurudia mara kwa mara inaweza ikaleta shida katika ule mji wa uzazi, aidha ukawa mdogo sana mwembamba au ukatengeneza makovu mbalimbali ambayo pia ikawaleta shida wakati wa kubeba ujauzito. Sababu nyingine ambayo inaweza ikaleta changamoto za uzazi ni maambukizi mbalimbali, aidha kwa njia ya mkojo au kwa njia ya kujamiana. Haya magonjwa kama STI, sexual transmitted infection, au magonjwa ya zinaa inaweza kusababisha pia shida ya kupata changamoto ya uzazi. Au kuna magonjwa kama torches. Torches maana kuna maradhi ya virusi ambao kama toxoplasmosis, rubella, herpes simplex zote au cytomegalovirus. Hizi zote mama akipata anaweza kabeba ujauzito, afu unaweza ukashangaa baada ya muda ujauzito unatoka. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zinaweza zikaleta hiyo shida. Au magonjwa kama PID. PID ni pelvic inflammatory diseases, ni maambukizo ya bakteria kwenye mji wa uzazi. Hii inasababishwa na bakteria aidha kwa njia ya kujamiana au unaweza ukaipata tu aidha kutokana na hygiene yako. Kwa hiyo unaweza ukapata maambukizo ya bakteria kwenye viungo vya uzazi au ndani ya mji wa uzazi. Kwa hiyo hii inaweza ukapata matibabu ukapona kwa makovu. Sasa ya makovu yanaweza kukaa kwenye mirija ya uzazi au kwenye mji wa uzazi. Kwa hiyo inaweza ikipona kwa makovu inaenda kutengeneza shida baadaye, hata wakati wa mimba kutunga unaweza kushangaa ikatunga sehemu sio, au unaweza pia ikapata athari ya kutoweza kubeba ujauzito. Sababu nyingine tunaweza tukaona umri. Umri wa mwanamke unachangia sana katika swala zima la changamoto ya uzazi. Wenye umri kuanzia miaka 35 na kuendelea, huyu anaingia kwenye athari au hatari ya kupata changamoto za uzazi. Aidha anaweza akabeba mimba akapata macomplication mengi mengi kama magonjwa kama preeclampsia, ile magonjwa ambayo yanaleta athari ya kupata kifafa cha ujauzito. Anaweza akapata mimba ikatoka au mimba ikawa haifiki muda wake wa kuzaliwa, au anaweza asipate mimba kabisa kutokana pia na athari ya mayai. Kule mayai yanakuwa ubora wake unakuwa umepungua. Kwa hiyo hata mama pia ubebaji wa mimba inakuwa ni shida. Kwa hiyo jamani, wanawake kwenye umri mdogo huku, basi ukifika muda wa kuweza kupata ujauzito, mjitahidini kabla ya kufika miaka 35 ili tuepukane na hizi changamoto. Sababu nyingine inaweza ikawa ni swala la mtindo wa maisha au tunaita lifestyle. Hii hali ya mitindo ya maisha ni kama wengine wanakula Kula kupitiliza au tunasema unapata unene, ubonge kupita hali ya kawaida, tunasema overweight, au wale wanakuwa wembamba sana, mtu anajicontrol diet mpaka anapitiliza, anakuwa wembamba sana. Kwa hiyo hii inaweza ika affect swala zima la hormone na kuchochea pia hiyo hali ya kupata changamoto za uzazi. Au sababu nyingine, mtu anaweza akawa na mawazo mengi, depression, kutokana na sababu kadhaa kadhaa, au mwingine ndio hivyo kutobeba ujauzito au anabeba mimba zinatoka, kwa hiyo anaingia kwenye depression au msongo wa mawazo. Kwa hiyo hii pia inaweza ikasababisha kuharibu zaidi, inaenda kuharibu sana katika swala zima la vichocheo vya mwili. Pia katika lifestyle tunaweza tukaona wale wanaovuta sigara, wanaovuta bangi, wanaokunywa pombe, wanaovuta shisha au hizi madawa ya kulevya. Hii inaenda kuathiri ubora wa mayai ya mwanamke. Kwa hiyo huyu unaweza ukakuta anapata changamoto ya uzazi au asipate kabisa mtoto. Sababu nyingine inaweza ikawa ni genetics au kurithi chromosomes kutoka kwa wazazi. Na baadhi ya magonjwa kama Turner syndrome, mtu huyu mwenye Turner syndrome pia anapata changamoto za uzazi. Pia kuna ile congenital ya kuzaliwa nayo. Kuna baadhi ya magonjwa, mfano kwenye fuko la uzazi kuna shida kama inaitwa unicornuate uterus, ambayo uterus au fuko la uzazi linakuwa na shape ya ndizi, inakuwa na mrija mmoja wa uzazi na fuko la uzazi. Kwa hiyo huyu pia anaweza kupata changamoto ya kubeba ujauzito, au kuna septate uterus, yani fuko la uzazi katikati limejigawanya mara mbili. Hii ni toka tumboni kwa mzazi, yani amezaliwa nayo hiyo hali. Kwa hiyo anaweza ikamletea changamoto mbalimbali za kubeba ujauzito. Pia tunaweza tukaona sababu nyingine ambazo zinaweza zikaleta hizo tatizo la changamoto za uzazi ni kama kuna matumizi fulani ya dawa, aidha kwa ajili ya matibabu, mfano wale wenye saratani ambao wanatumia mionzi au wanatumia na chemotherapy, au wenye hizi changamoto ya saratani ambao yuko katika haya matibabu, hii mionzi na chemo inaenda kuharibu ubora wa mayai. Kwa hiyo mwanamke anaweza baadaye baada ya matibabu akafikia tena tatizo la kupata changamoto ya uzazi. Au wale wanaotumia madawa makali sana kwa ajili ya maumivu makali inaweza ikasababisha, au wale wenye changamoto ya msongo wa mawazo, kuna baadhi ya dawa wanatumia ambazo zinaweza zikaathiri pia katika mfumo. Kuna sababu nyingine pia inaweza ikawa ni tatizo kwenye shingo ya kizazi. Kuna wengine wamezaliwa tu, unaweza ukakuta ile shingo ya kizazi kile kipenyo au tunaita radius katika ile shingo ya kizazi inakuwa ni ndogo sana au kimesinyaa sana. Huyu mwanamke shingo ya kizazi ikiwa kipenyo kiko kidogo sana, anaweza akapata shida hata mbegu za kiume kuingia kwa shida sana, kwa kukutana na yai la mwanamke. Kwa hiyo inaweza ikaleta hizo hitilafu za changamoto za uzazi, au mwenye saratani ya shingo ya kizazi pia anaweza akapata hizo shida za kubeba ujauzito au kutoweza kubeba ujauzito kabisa. Baada ya kuona sababu mbalimbali ambazo zinaleta hizo hitilafu au changamoto za uzazi, hem tuangalie madhara ambayo yanaweza yakasababisha kwa huyu mwanamke ambayo amepata hizo sababu ambazo zimepelekea kupata changamoto za uzazi. Madhara ambayo anaweza akayapata, aidha kutobeba mimba kabisa, ugumba, hiyo inaweza ikawa ni madhara mojawapo kwa huyu mwanamke ambaye anapitia hizi changamoto, au anaweza akabeba mimba basi mimba ikawa zinatoka mara kwa mara kutokana na sababu ambazo tulizoziona, au anaweza akabeba mimba kutokana na magonjwa kama PID tulivyosema, inatengeneza makovu huko, inapona kwa makovu, baadaye mimba ikatunga nje ya kizazi, tunasema nje nani, kwenye mji wa mirija ya uzazi au nje tofauti kabisa ya sehemu ambayo mimba inatakiwa itungwe. Kwa hiyo mwanamke anaweza akapata shida ya kupasuliwa na kukatwa mrija wake mmoja ukabakia mrija mmoja, na unaweza baadaye kama mtu akipata hii changamoto ya kupata ectopic au nje, mimba kutunga nje ya kizazi, unaweza ukashangaa mara mimba nyingine tena akapata hali hiyo hiyo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inaweza ikamsababishia pia kutoweza kubeba ujauzito kabisa. Huyu mwanamke pia anaweza akapata shida ya kupata hedhi ambayo hazina mpangilio. Yaani huyu anakuwa baada ya kuingia siku fulani unaweza ukashangaa inapitiliza au haiji ile siku ambayo alikuwa anatarajia kupata hedhi yake. Au anaweza akapata hedhi basi ikaenda kwa muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo mwanamke anakosa quality ya maisha na anakuwa hajiamini, hawezi kufanya mambo yake mengine, na pia anaweza kumpelekea kupata hata saratani pia ya uzazi au ya shingo ya kizazi. Pia huyu mwanamke anaweza kupata anemia. Anemia ni upungufu wa damu. Kwa hiyo anakuwa dhaifu na mambo mengine na kupata magonjwa mengine nyemelezi ambayo kutokana na upungufu wa damu. Changamoto nyingine ambazo anaweza kupata huyu mwanamke kutoka harufu kali sana Na akawa anapata miwasho ya hapa na hapa kutokana na zile hormones imbalance. Mara nyingi watu wakipata zile hormone ambazo hazijakaa sawa, basi anaweza kupelekea hiyo hali ya kupata harufu kali, maambukizo ya hapa na pale. Pia anaweza akapata maumivu makali wakati wa kujamiana. Huyu mwanamke anaweza akapata maumivu makali wakati wa kuingia period zake, siku zake za hedhi, kwa hiyo itampelekea anapata maumivu makali. Pia anaweza akapata maumivu makali chini ya kitovu muda wote tu, unaweza kushangaa mwanamke anaanza kupelekewa kupata maumivu makali. Pia kwa huyu mwanamke anaweza akakosa ute wa ovulation ule ambao tunatarajia mwanamke aupate, lakini unakuwa hamna. Na pia huyu mwanamke anaweza akakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa kutokana na maumivu na ukavu wa uke. Kama tulivyoona madhara mbalimbali, tulivyoona sababu mbalimbali za hizi changamoto za uzazi. Kwa hiyo mwanamke ukishaona sababu hizo ambazo tulizoziona, basi hakikisha unawahi hospitali. Una bleed ambazo hazistopu, unapata maumivu makali wakati wa kujamiana. Wakati wa kujamiana tu unashangaa baada ya hapo unapata damu zinatoka, au unashangaa unapata maambukizi mara kwa mara ya PID. Hebu usisite kuja hospitali. Njoo hospitali ufanye matibabu mapema. Haya matibabu yanafanyika vizuri na mtu unapona na unaweza ukapata ujauzito. Lakini ukichelewa pia complication kama tulivyoona, unaweza ukaja kupata ugumba kabisa, usiweze kupata hata ujauzito. Kwa hiyo nakushauri uje, tuko Ilala hapa katika hospitali yetu ya Royal Polyclinic. Tunafanya vipimo mbalimbali na tutaweza kuangalia na kupatia matibabu husika kutokana na shida ambayo ulikuja nayo. Na pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment katika channel yetu ya Royal Polyclinic na kubonyeza alama ya kengele ili upate notification katika vipindi vyetu vijavyo.